What's up, what's up? Kwa mara nyingine tena ni G-Love kutoka Gapower TV. Maeneo hii hapa niko hapa na saka saka mtoto fulani hapa nimuulize mawili matatu, naamini mtaipenda. Vipi dadangu?
Poa mzima.
Yes, uko sawa kabisa.
Yeah, niko poa.
Kwa majina unaitwa nani? Kwa sababu mashabiki wanataka wakujue hapa.
Mi naitwa Lucy Ibrahim.
Lucy.
Yeah.
Hebu sogea kwenye kamera. Unaitwa nani?
Lucy Ibrahim.
Lucy. Lucy, nilikuwa tunataka tujue wewe kazi gani ambayo unaifanya?
Mi ni dance.
Dancer wa wapi? Wa kwenye kwaya, wa wapi, wa wapi? Kwa sababu madensa ni wengi sana wa kila sehemu.
Na mi dance wa bongo, yani mi na dance.
Una dance kwenye kikundi au una dance peke yako tu kivyako?
Tuseme sometimes nakuwa na dance peke yangu na sometimes na dance na kundi inaitwa Ga Power Dancers.
Oh, uko Ga Power Production?
Yeah.
Okay. So, hivi ulianza kudensi tokea lini au mwaka gani?
Mi nianza dance bado ningali mtoto sana, kambini ningali miaka 5 ndo nianza dance.
Hilo swala wazazi wako walilichukuliaje, wazazi wako kuona wewe una dance dance, kwa sababu wewe ni Mbembe, right?
Yeah, mimi ni mbele.
So wazazi wa Wabembe najua wanakuaga sana yani confused, right?
Yeah.
So walichukuliaje hilo swala lako la wewe kudensi?
Tuseme kambini hawakujali sana, but hicho kipindi like vya kudance dance vilikuwa na trend trend sana. So yani ilikuwa tu kama nilikuwa jifurahisha, lakini kufika huko yani nikaona kama ni talent yangu. Ila huku ndo mama alisema sasa kama niache kudance ni focus na masomo kwa sababu nilikuwa na feli feli kidogo kidogo. So lakini mimi sikusikiza mama, nikaendelea tu kudance na nani na nikaanza kufanya sawa tu shuleni ila yeah.
Unasoma?
Yeah, mimi nasoma.
Uko darasa gani au la ngapi?
Niko 9th grade.
9 grade? Oh, yani tutegemee kugraduate mwakani, right?
Yeah.
Okay. Watu wanakuchukuliaje wakiona una dance dance, wanakuchukuliaje watu?
Mi siwezi nikajua vile watu the way people just wanna feel, lakini mi naona kama watu wanapenda wananipenda. Kwa mimi ni Lucy bro, mimi ni Lucy.
Kwa sababu mimi sijapenda vile unakuwa na dance, unanishauriaje kwa sasa hivi?
Mi nakushauria tu unipende kwa sababu mie utoka chukia kama mi utoka chukia mimi kivipi kwa yani.
Like, mimi sijakuchukia ila sijapenda kazi yako, kwa sababu ningependa kazi yako tungekuwa tunafanya kazi moja. Unaona mimi ni mwimbaji, right? Ungenifuata kwenye uimbaji hapo tungekuwa mabest.
Hivyo vitu kwa sawa, sioni shida, ila mie hivi vya kudance dance, I mean vya kuimba imba, mie sina sauti ya kuimba. Na cha pili like hivi vya kuimba mie I'm not interested in that. So yani kudance ndo mimi napenda kwa sababu mie hizi mimi nikwambia nianza dance hizi mimi nilikuwa mtoto mdogo sana. So yeah, ndo hivyo yani.
Kwa sababu kwanza niseme mamako ni Mkristo, wewe ni mtu wa kudensi dance. Alafu isitoshe mtoto wa kike. Hivyo watu wanakuchukuliaje? Tena nauliza hili swali, watu wanakuchukuliaje mtoto wa kike? Kwa sababu tukiangalia kwenye kundi ni wewe peke yako tu ndo mtoto wa kike. Sasa watu wanalichukuliaje hilo swala?
Yeah. Asa mimi siwezi nikajua, ila maybe kama wanachukia mimi sijui, kwa sababu hawajawahi kuniambia personally like I don't like this that that, but kwa sababu mamangu she's okay with it. Yani mimi nakuwa kama like when we about to go shoot, like nakuwa naambia mamangu, anakuwa ajua cause video shoot tunaendaka asubuhi sana, kama hivi saa 3 asubuhi, so of course atajua, au kama tunaenda state nakuwa mwambie, so yani anajua and ako sawa nalo and she's okay with it.
Okay, tukisema yani mamako anakusupport kwa kazi unayofanya, right?
Yeah.
Sisi wamoja huku tunajua mama yako maybe ajuagi gisi unaendaga huko kudensi, kumbe mama yako anakusupport, right?
Yeah, mama anajua of course, kwa sababu tunaenda mapema sana, yani mapema saa 3 asubuhi, saa mbili asubuhi.
So oh, okay, kwa hiyo tutegemee lini kudensi kwako?
Kuna maparipari fulani hapo July 3 kuko party hapa Georgia, Independence Day of Congo. Sijui kama umeshasikia kuhusu hilo.
Yes, tunajua.
Yeah, mtu yani, I think maybe la sijajua wala nita dance na Ga Power Dancers. Maybe what, yeah, I think wanawalika Bin Jazz kwa sababu Bin Jazz ni msanii mkubwa sana hapa na mimi ni dancer wa Bin Justin, so of course siwezi nikakosa kuwepo.
Mimi naweza kuuliza kisa cha wewe kujiunga kwenye Ga Power Production, kisa cha wewe kujiunga kilikuwa kisa gani au kwa nini ulijiunga kwenye Ga Power wewe kama wewe?
Mi kwa sababu like watu wengi like walikuwa niambia najua kudance ila nahitaji kundi, kwa sababu sometimes kudance wewe mwenyewe haikuwa kisawa, lakini sawa kwangu, ila kwa watu like walikuwa wananiambia tu nijiunge, nitafute kundi ya kujiunga na mimi Ga Power nikaona tu kwa sababu Bin Justin namsupport na anajua kuimba sana, so nikaona Why not? So I just went in na nikajoin.
Okay, aliona Bin Justin anajua kuimba sana, that's why akaona ajiunge na Bin Justin. Aliacha wasanii wengine huko, sijui wakina nani atowataja, lakini aliona Bin Justin ni mkali, that's why amejiunga na Bin Justin. Okay, unaweza ukawaambiaje mashabiki zako au watazamaji?
Ah, yeah, just be nice. Na wait, new dancing videos coming soon. Na kuna party party huko tutaenda tuko tuna show love, tuna dance, tuna vibe, tuna turn up. Yeah, just
Hivi ushawahi kupata aliko kutoka nje ya state uende kudensi au?
yeah, za mingi sana tu, ila mama ndo anakuwa zingua zingua kidogo ka state ya mbali sana, tuseme for example Iowa au like ndo wapi kule Texas, yani hizo za huko huko na ni mbali sana yani. So na mama aweza kaniacha niende hizo state za mbalimbali, tuseme atu akaniacha niende ka Tennessee, Kentucky.
La kusogea.
Ya atu akaniacha niende Kentucky au Tennessee kwa sababu ni karibu, kama 4 hours, 3 hours unafika. Ya ndo hivyo.
Au anaweza akakuruhusu, right?
Ya lakini aliko nishakapata za mingi tu, yani sana yani.
Unacheza kwa kulipwa au unacheza tu furahishe mwili wako au unacheza tu kwa sababu to support Bin Justin?
Ah, mi nalipa, mi siwezi nika dance for free. Mi siwezi nika
No, sio wewe tu, wengine wana dance dance kwa free.
Ah, mi ni Lucy bro. Siwezi nika dance for free. Yani sometimes, yani Bin Justin, sometimes, yani ndo, I mean, mi ni dancer Bin Justin, so namcheza for free, yani that's my boss. Yani na dance kwake. Lakini wengine watu tuseme eti mwingine msanii tu akuje eti anasema eti Lucy nataka nifanye kazi na wewe, but I don't have money. I can't help you. Siwezi nikamsaidia huyo msanii kwa sababu mi naye ni mtu, mi naye ni msanii, mi ni dancer. I have my own needs and I need the money.
Hivi kwa upande wako wewe kabisa unategemeaga lini utaacha mambo ya kudensi?
Mi sioni kama nitaachaga kwa sababu mie kudance nakuwa napenda sana kudance. Yani tuseme dancing is my happiness. Yani kana nakuwa pia kudance sana. Yani hakuwezi kwenda siku bila mie kudance. Yani every day, yani nyumbani nakuwa na dance, naweka muziki pale kwenye TV naanza kudance. Ndo nadhani kila dancer ndo anafanyaga hivyo cause inako sawa, yani ni kujifurahisha sana.
Okay, kwa nini usichukue udensi kwa ajili ya Mungu? Huwezi kudensi kwa ajili ya Mungu kwa sababu Mungu naye, waimbaji si waga tuna densi tu. Kwa nini wewe usichukue tuanze kudensi pamoja?
Ya hiyo ni kweli, ila si unajua kila mtu anakuwa na vyake na vyenye anapenda. Ya, yani mimi napenda kudance hivi ya bongo, sema eti kuchezea Mungu ni vibaya, ila everybody have their own preferences. Mimi so mimi napenda kudance bongo na ndo nianza kudance tangia ningali mtoto. Yani sio eti tu nimekuja kuparamia huku Marekani, hapana, nianza dance bado ningali mtoto, niko miaka 5 ndo nianza dance, so ndo maana.
Okay, hivi hakujafikaga mtu kuja kushauri kuhusu mambo ya uje kwa Yesu au mambo ya kuacha mziki au kuacha kudensi?
Na kusha kuja kama mama, hapana mama, tuseme watu kama wawili tu au watatu. Ilikuwa moja siku hivi tulikuwa kanisani, kulikuwa mkutano. Hiyo siku niendaka kanisa kwa sababu kulikuwa mkutano. Ya ndo sa umoja mama akaniita pembeni. Yani nilikuwa tu pale, nilikuwa na rafiki yangu watatu ka wanaume tu, yani tulikuwa pale tu tukapiga story, yani kanisa ilikuwa shaisha, lakini tulikuwa pale tunachili tu. Yani ya hata ndo unamjua mama yake ndo nani ule?
Okay, usimtaji jina.
Oh, okay. Alikuwa mama ndo akaniita tu, akaniambia jina lako, akaniuliza jina lako ni nani? Jina langu ni Lucy. Akaniambia
Alichokuuliza zaidi sana pointi ni nini?
jua nini? I mean, aliniuliza kama una dance nini? Na nikamwambia na dance bongo. Ndo akauliza why don't you come dance for God?
Why au kuchukuaga hiyo maamuzi yake au hayo mashauri yake au kuyafanyaga kazi?
Kwa sababu mimi nikwambia mimi napenda kudance bongo. Yaani mimi siwezi nikajiforce niingie kwenye kwaya na mimi sipendi kwaya.
Yeah, kwa sababu kuna wasanii wengine wanaokoka wanakuwa waimbaji wa gospel. Kwa nini wewe huwezi kuchange tu ukaimba pamoja na sisi?
Ah, kwa sababu mimi napenda kudance bongo. Yaani mimi napenda kudance bongo.
Okay, tumemsikiliza amesema mambo mengi, so siwezi nikayarudilia. But mimi ningemshauri tuwe pamoja kwa sababu mi siwezi nikashauri watu sijui twende huku twende huku, na kati mimi naenda njia ambayo iko vizuri sana. So tumemsikia, na neno la mwisho ambalo unaweza kuambia watu ni neno gani?
Ah, ni to all my haters, hata niseme English kwa sababu Kiswahili.
Okay, it's okay.
Yeah, Swahili is getting hard for me. Yani To all my haters, yani mwewe muendelee tu kunichukia. Mimi siwezi nikakuforce unipende na siwezi nikakuforce unichukie. Yani ukinichukia wewe nichukie, ukinipenda unipende. Mimi ni Lucy bro, game mine, little lucky bro.
Okay, tukimchukia umchukie, ukimpenda umpende. So kwa mara nyingine tena, I'm professional interview ni Jilo for life.
Yeah, ndio hivyo.
Nyuma ya kamera ni Starboy.
Stop.
So tumeishia hapo, siku nyingine.